Uchaguzi ulikwenda vizuri na nichukue nafasi hii kwa kweli kuwapongeza na kuwashukuru wadau wote wa uchaguzi, wakiwepo waandishi wa habari. Nyinyi mmechangia sana kuelimisha Watanzania, lakini pia viongozi wetu wa dini wamefanya kazi kubwa sana. Siku zote wamekuwa wanazungumzia swala la amani na utulivu, lakini viongozi wetu, baadhi ya viongozi wa siasa wamesaidia, lakini pia wenzetu NEC wamejitahidi kwa kiasi kikubwa kutimiza wajibu wao, lakini pia na ZEC wamejitahidi kwa kiasi kikubwa pia kutimiza wajibu wao. Mapungufu mapungufu huwa yakosi kwenye shughuli kubwa kama ile. Kwa hiyo kwa kweli tulikwenda vizuri, lakini sambamba na mafanikio makubwa ambayo sasa tumepata viongozi wetu, bado kulikuwa kuna changamoto ambazo ni vizuri nikawaeleza Watanzania ili waweze kuelewa vizuri. Wakati wa kampeni, wakati wa uandikishaji hatukuwa na matukio makubwa, lakini shida ilikuja wakati wa kampeni. Matukio mbalimbali yametokea. Kwa mfano Ukerewe kuna mtu aliuawa, lakini watuhumiwa walikamatwa. Kama mnakumbuka Songwe pia kuna mtu aliuawa, lakini pia wahusika walikamatwa. Lakini kumekuwa na matukio, mtaona wakati kule Pemba, sehemu za kaskazini Pemba, kule msikitini kuna watu walikatwa mapanga, wanachama wa CCM, lakini pia watuhumiwa walikamatwa. Kuna baadhi ya kule kaskazini Pemba pia kuna mtu alikatwa utumbo, pia walikamatwa. Lakini pia upande wa Tarime vijijini pia kuna watu walipiga risasi wakaua watu wawili, kwa hiyo naye alikamatwa pale pale. Kwa hiyo kuna matukio ambayo yalijitokeza wakati wa kampeni, lakini kukawa na vurugu vurugu, matusi. Lakini kwa mujibu wa takwimu tulizonazo, matukio yale yote tuliyashughulikia vizuri, na waliovunja sheria tulihakikisha kwamba wanakamatwa na kupelekwa mahakamani. Lakini ndugu waandishi wa habari, sambamba na wakati wa kampeni kuna matukio pia ambayo yajitokeza, kwa maana kwamba kupitia intelligence yetu tuliweza kufanikiwa kukamata watu mbalimbali ambao lengo lao kumbe halikuwa uchaguzi, lengo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba nchi haitawaliki. Walikuwa wanataka kuhakikisha nchi haitawaliki, kwa maana kwamba walitaka baadhi ya majengo kule Zanzibar, baadhi ya majengo huku bara, visima vya mafuta viweze kuharibika, viweze kuharibiwa. Lakini lengo kubwa lilikuwa ni kwamba wanataka kuwe na vurugu, fujo mitaani, ili kusudi labda wanaweza kupata uongozi kupitia fujo. Na hii ilianza kujitokeza kule kaskazini Pemba siku ya tarehe 26, wakati ambapo ZEC wanatawanya vifaa vya kupiga kura. Kulitokea vurugu sana wakati wa usiku, vurugu sana sana sana, waandishi wa habari, watu mbalimbali wa ZEC, watendaji, wafanyakazi wa ZEC walishambuliwa. Kwa ilibidi jeshi la polisi liingilie kati kuona kwamba kurudisha hali ya utulivu na amani. Lakini katika fracas hiyo jitokeza baadhi ya askari waliumia. Kuna askari wetu mmoja alipigwa risasi ya mguuni, lakini juhudi ilifanyika kubwa sana, baadhi ya watuhumiwa walikamatwa. Lakini tarehe 28 ambayo ilikuwa ndio siku ya tarehe 27 ilipita vizuri, lakini kuna watu kule kaskazini Pemba pia wakileketwa vyama vya upinzani pia ilikuwa ni shida, hawakutaka uchaguzi ufanyike. Kwa hiyo waliandamana kwa maana kwamba walitaka kwenda kupiga kura. Unakwendaje kupiga kura tarehe 27 ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya makundi maalum, wakati unajua kabisa haikuwa siku yako ya kwenda kupiga kura? Kwa waandishi wa habari ilibidi nao tuwajibishe kwa mujibu wa sheria, tuwakamate na wengine wamefikishwa mahakamani kwa makosa ya kwenda kufanya fujo siku ya tarehe 27, kwa sababu tarehe 27 uchaguzi Zanzibar ulikuwa unafanyika. Lakini tarehe 28 Ambao ndio uchaguzi ulikuwa unafanyika nchi nzima kule kusini Pemba, askari wetu mmoja wa kikosi aliviziwa, alikamatwa, na alipokamatwa na wakereketwa, ninaamini wa vyama vya upinzani. Kwa hiyo alikamatwa yule askari, alichinjwa, na baada ya kuchinjwa waliondoka na silaha. Silaha hiyo ilikuwa na risasi 30, lakini kwa juhudi ambayo nafikiri mmeona iliyofanywa na jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama juzi, tumeweza kukamata hiyo silaha ikiwa na risasi 21, kwa maana kwamba risasi 9 zimeshatumika, lakini pia na mwili tuliukuta ukiwa tayari, huyu askari wetu akiwa amechinjwa. Lakini ndugu waandishi wa habari, ukiachana hilo tukio, pia tumeweza kufanikiwa pale Unguja. Unguja tulifanikiwa kukamata mabomu 11 yaliyotengenezwa kienyeji na baadhi ya watuhumiwa ambao katika mahojiano yao ni kwamba yale mabomu yaliandaliwa kwa ajili ya kufanya uvunjaji au uharibifu kwenye jengo la ZEC. Ile jengo la ZEC ndio lilikuwa limekuwa limeandaliwa kwa ajili ya kusambaratishwa na pia kuhakikisha kwamba visima vya mafuta vyote vinasambaratishwa. Lakini mtandao huo pia ulikuwa mpaka bara, kuna watu walikuwa wameandaliwa kwa ajili ya zoezi hilo. Lakini pia hapa bara tuliweza kukamata baadhi ya vijana ambao walikuwa jumla yao 70, tulikamata baadhi yao ambao pia walikuwa wameandaliwa kufanya ubadhirifu, kufanya hujuma, kuhakikisha nchi Dar es Salaam haitawaliki, kuhakikisha kwamba kunakuwa na uharibifu mkubwa na kuhakikisha kwamba watu wanaingia barabarani ili kusiwe na amani. Kwa hiyo ukiangalia haya matukio, ukiona vurugu wakati wa upelekaji wa vifaa vya kupiga kura na matukio haya ambayo nimeyasema, unaona kabisa lengo halikuwa kwa ajili ya kupata viongozi kwa njia ya kura. Maandalizi ambayo yalikuwa yamefanywa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na vurugu kubwa ili nchi isiweze kutawalika. Kwa sababu nilikuwa najiuliza, unataka kushika dola, kama unataka kushika dola, alafu vifaa vya kupiga kura vinaletwa kwenye eneo, umeandaa vijana kwa ajili ya kuzuia vifaa visiletwe, unapataje uongozi kupitia kupiga kura? Kwa hiyo ni wazi kwamba baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa hawakuwa wanataka uchaguzi ufanyike. Lakini pia unataka kushika dola, unaandaa mabomu na vijana kwa ajili ya kuleta vurugu, kwa ajili ya kuharibu majengo, kwa ajili ya kuharibu visima mafuta. Unapataje dola kwa namna hiyo? Huwezi kupata dola kwa kutumia mabomu.